Morocco, unauzungumziaje mchezo?
Alafu ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo wa uko open kwa timu zote mbili. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tumetengeneza nafasi hatukuzitumia, wenzetu wamepata chance wametumia. Ndio mpira uko hivyo, sio? Kwa hivyo
Tunapoteza mechi ya pili hii tukiwa nyumbani, hatuvunjiki moyo.
Bado kwa level yetu sisi tunahitaji kupigana zaidi, sio? Mimi naamini tunakuwa na tunapata experience ya kutosha kwenye mashindano haya. Kwa hivyo mimi nafikiri cha msingi turudi tena kwenye pitch, tujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yanaonekana for future. Nafikiri tunaweza kuwa timu nzuri.
Na mmekuwa na matokeo mazuri mpaka mmefuzu katika hii hatua ya makundi. Watanzania wamekuwa na moyo sana na nyinyi. Unawaambiaje Watanzania hivi sasa, halikadhalika huku mmepoteza mechi mbili tayari tena mkiwa nyumbani?
Mimi naomba waendelee kutusupport tu. Mpira ni process, mpaka kupata trophy inakuwa ni process. Kwa hivyo inawezekana mwaka huu tukafeli, mwakani tukafeli, mwaka mwingine tukaweza kufanikiwa. Kwa hivyo kwenye kutengeneza timu inataka muda. Sisi tunajaribu kutengeneza timu yetu, sio? Kwa hivyo kitu cha msingi kwamba waendelee kutusupport. Mechi zipo, bado kuna mechi tatu na mpira unachezwa popote. Inawezekana tumefungwa nyumbani tukaenda tukashinda wewe, sio? Kwa hivyo kitu cha msingi kurudi kwenye pitch kurekebisha, na nafikiri Watanzania waendelee kutusupport. Sisi ni wanagenzi, waendelee kutusupport, tunawezekana tukawa better zaidi.
Mechi ya pili nyumbani, narudi tena, tunapoteza tukiwa mechi ya pili nyumbani, hasa na timu ambazo zinatoka nje. Unafikiri ni uchanga wa michuano hii au kipi hasa kinasababisha Namungo inashindwa kuwapa furaha wa Tanzania hasa wakiwa nyumbani?
Kwanza experience ina matter. Wenzetu karibu timu zote ambao tuko katika kundi letu wana experience ya kutosha. Ni timu kubwa tuchukulie kuliko sisi. Kwa hivyo wana experience ya kutosha kwenye mashindano haya na wanajaribu kutumia experience yao. Ukitizama mechi zetu zote tunafunga kuanzia dakika 70 kwenda mbele. Kwa hivyo tuna lack of confidence, tuna lack of experience. Nafikiri tunajaribu kuifanyia kazi for future, tunawezekana ikaondoka vitu hivyo. Sio?
Tumalizie hapa. Tutegemee kuona tena katika michuano hii msimu ujao? Halikadhalika hali ya kuwa kwenye ligi nafasi si nzuri sana.
Mimi nafikiri tuna nafasi na haya mashindano yanatusaidia, yanatujenga zaidi. Naamini kwamba tukirudi kwenye ligi tunawezekana tukawa better zaidi. Elimu yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi nzuri kwenye ligi, kuhakikisha tunarudi tena kwenye mashindano haya. So nafikiri hicho ndio kitu cha msingi kwa sasa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.